Ni pilikapilika zinaendelea hapa katika mataa ya Sanawari yaliyopo mkoani Arusha. Hivi sasa taa hizi zinawaka na zinafanya kazi kama kawaida. Tumezungumza na wananchi au watumiaji wa taa hizi ambao wametueleza jinsi ambavyo taa hizi zinavyowasaidia, na hii ni baada pia ya kusambaa kwa picha kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Rajabu Hatib ambaye ni mkuu wa dawati la elimu ya usalama barabarani mkoa wa Arusha akiwa anatoa elimu ya usalama barabarani kwa watoto wa shule ambao walikuwa wanavuka katika eneo hili.
Jina langu mimi naitwa Jackson, nafanya kazi ya usafirishaji abiria. Miaka mingi kidogo, almost kama mitatu hivi au minne. Yes, na zaidi. Kwanza unasaidia sana. Unasaidia sana kwa sababu kila mtu anavuka kwa taratibu. Ikiwa wanaotumia magari, wanaotumia kwenda kwa miguu, wanapita vizuri. Ingawa sometimes panakuwa na changamoto za hapa na pale, watu kutokuheshimu taa na nini, hizo zipo na ndio mapungufu ya wanadamu. Lakini taa kwa asilimia kubwa zinasaidia. Yes. Kwanza panakuwa hamna utaratibu. Yes, hamna utaratibu wa kuvuka, maana yake kila mmoja atajiona yuko kwenye haki. Lakini anayejiona ana haki zaidi kwa muda huo ni mtu ambaye yuko highway. Maana yake wengine watachelewa kupita. Mpaka watu ambao wako highway basi amue kutoa fare kwa nanyi mlio pembeni piteni. Lakini zikiwa zinafanya kazi zinaruhusu kila mtu kwa awamu. Kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi ziwe zinafanya kazi muda wote. Yes. Kwanza ukiangalia nao wamepewa heshima yao na usalama barabarani, kwa sababu umeona wamechorewa mpaka sehemu ya kusimama mbele ya magari kabisa. Kama unavyoona mchoro hapo, wamechora kabisa bodaboda hapo chini, maana yake wamefanywa wakae mbele ya magari kabisa pale. Kwa hiyo ukiona namna hiyo ni kama ulivyojionea hapo. Na zimetokea ajali nyingi sana hapa za mtindo wa namna hiyo. Za mtindo wa namna hiyo, mtu kutokuheshimu taa. Zimetokea ajali nyingi ambazo zimegharimu maisha ya watu pia. Kwa muda ambao kidogo niko hapa barabarani, wamekufa watu wengi kidogo. Bana, za kujeruhiwa ni nyingi kidogo, ambazo kama unavyoona wanavyovuka bila kuruhusiwa ni nyingi kidogo. Lakini kwenye kumbukumbu zangu, alipigwa bwana mdogo hapa mmoja, anatokea Sanawari ya juu. Taa sio yake, kapita bila kuchukua nini tahadhari. Ilikuwa kama mida saa 4 hivi, kakutana na gari imetoka Philips inaunga Mianzini, ilikuwa taa gari. Yule bwana mdogo alipigwa, alipoteza maisha hapo hapo. Yaani pikipiki iliisha, alipoteza maisha hapo hapo. Lakini ilitokea moja ingine, bodaboda anatokea maeneo ya Mianzini na amebeba mshikaki, amembeba dereva na dada mmoja katikati afu na jamaa nyuma. Gari ndogo aina ya Karina inatoka Mianzini, inatoka Sanawari ya juu, inashuka kuelekea Mianzini. Yule dogo alivaa ile gari na yeye na abiria wake wote wakavunjika miguu ya kulia, wote wawili. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. Kwanza ni gudi sana yule askari apewe maua yake. Imeonekana mlezi sio wale walioko nyumbani tu au sio wazazi, lakini tumeshuhudia kuona hata askari wetu pia wanafanya vizuri wanapokuwa katika majukumu yao. Ni picha nzuri na amefanya kazi nzuri yule afande. Apewe maua yake. Yes. Nafikiri asubuhi kwa mawazo yangu, lakini asubuhi ni bora zaidi kuliko usiku, kwa sababu asubuhi ndio muda wanafunzi wanaenda shuleni na jioni ni muda ambao wanatoka. Sasa asubuhi huwa wanatusaidia sana kuvusha wanafunzi hapa asubuhi na jioni pia wanaporudi. Lakini leo unapokuwa usiku sana, mimi kuna kitu ambacho nimeona hapa kilisababishwa na askari siku moja. Binafsi sikupenda kwa sababu askari aliita magari yanayotokea barabara ya Moshi kuelekea Mianzini. Alafu akaona lile gari liko mbali, akageuza mawazo. Akaita gari inayotokea Mount Meru hospitali kupanda juu. Unajua yule aliyotokea huku yeye alishamuona askari kwa ameniita, aliongeza mwendo. Lakini muda huo askari akabadilisha mawazo akaita anaotoka Mount Meru. Iligongana hapa cruiser na Noah nyeusi. Lakini mwisho wa siku akalaumiwa cruiser. Lakini kumbe muda huo askari ilitakiwa ahakikishe magari aliyoyaita yamekuja, Akayazuia yote yamesimama, afu aite upande wa pili. Sasa hakuhakikisha kwa cruiser imesimama, aliita alafu akaona iko mbali akageuza mawazo. Mwisho wa siku zilikutana hapo katikati, afu lawama akapewa mtu wa gari aina ya cruiser. Yes. Wana umuhimu sana. Wana umuhimu sana, na sio askari wa usalama barabarani tu. Askari wote ambao yuko kwa sababu ya ulinzi wa raia ana umuhimu sehemu yoyote. Yes. Kwa hiyo tukizungumza kwa hapa tuko mataa, wana umuhimu sana kila wakati wanapokuwepo.
Ongea na Wilson Samuel, mimi ni mkazi wa Sanawari Mataa. Niko kwa ajili ya barabarani hapa, taa zikizima na nani na watambulisha na TANROADS kwamba taa zimezima, na vile vile kwenye kivuko hapa hii taa ya kuongezea watoto wa miguu inazima mapema. Yani kwenye swala la barabara hawafuati taa, wanapita tu. Ndio changamoto iliyoko hapo. Ajali ambazo nilishashuhudia ni nyingi tu, yaani ni nyingi sio kidogo tu. Kuna ambazo zishaua na kuua hapa, lakini wanakuwa na nani. Ni kweli hao watoto walikuja na gari za shule hapa, askari akawa anawavusha barabara, kwamba kama zilikuwa zimefunguka kwenye miguu akawasaidia kuwafunga, sio kwamba labda ni nia mbaya, ni elimu alikuwa anawapa. Ilikuwa sio picha mbaya, ni picha nzuri. Ni picha nzuri. Askari wakiwa asubuhi, ile asubuhi saa 12 askari anatakiwa awepo hapo kwa sababu ya watoto kuvuka barabara, na ile saa 12 jioni kwa sababu watoto kutwa wanatoka shuleni kuja kurudi tena kuvuka barabara.